Karibu sana mwanamichezo kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian, na muda huu nazungumza na shabiki wa Yanga Dosa Traore, anajulikana kwa jina hilo sasa hivi, unaweza ukamuita hivyo kwa sababu ndio jina jipya ambalo limeanzishwa rasmi hii leo. Na M15 TV tunazungumza naye hapa mambo mbalimbali ya kimichezo, utapata kuyatazama kupitia kwenye YouTube channel yetu, nenda kule katazame, lakini pia usiache kucomment, kushare, kulike ili wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuletea kila wakati. Instagram utatupata hivyo hivyo kwa jina la M15 TV. Karibu tuungane na Dosa Traore. Kwanza tuambie Traore kwa nini? Dosa vipi?
Aisee, safi kwema.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa.
Mambo yanakwenda.
Mambo kama Mungu alivyoyapanga. Jumatatu tulivu kabisa leo. Tunaelekea na harakati zetu za mchaka mchaka wa kila siku. Mwenyezi Mungu amebariki, tupo hai, maisha yanakwenda.
Mashabiki zako pengine wangetamani kufahamu ili Traore, kwa nini Traore?
Traore nimelipokea kwa sababu nimepewa na mtu mwandamizi kwenye mpira wa miguu. Ndugu yangu, rafiki yangu Miraji mara moja aliniambia kwa level uliofika sasa hivi unastahili kuitwa Dosa Traore. Nikamwambia kwa kuwa wewe umesema nitalipokea.
Wewe ni nani upige?
Wewe ni nani Miraji mara moja nikupinge? Kwa hiyo niwaambie mafansi wote wa M15, Instagram na YouTube na mitandao mingine yote inapatikana M15. Dosa anaitwa Dosa Traore. Sio Dosa Yanga, Dosa Traore, mwana mapinduzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Niambie M15.
Sawa, sisi tuko hapa bana kufahamu mambo mengi, lakini tuanzie kwanza na jambo la CRDB baada ya mnyama Simba kutupwa nje na sasa fainali inakwenda kuwakutanisha Yanga pamoja na Singida Black Stars. Tuanzie kwenye hiki, wengine wanasema Simba wamefeli kwa sababu wanakosa tena kucheza mashindano haya ya CRDB kwa mara 4 mfululizo, ambapo watani zao Yanga wamecheza mechi hizi ama fainali hizi mara 4 mfululizo. Unaamini kwenye hilo kwamba Simba kweli wamefeli baada ya kushindwa kufika kwenye hatua ya fainali kwa mara nyingine?
Mpira ni mchezo wa maoni. Kila mtu ana maoni yake. Ila kwangu mimi Simba wameumia kufungwa na Singida Black Stars. Ila Simba hajafeli kutolewa. Simba wameumia kwa kufungwa na Singida Black Stars. Ila Simba hawajaumia kwa kutolewa CRDB Bank Federation. Why? Kwa sababu malengo makubwa ya Simba ilikuwa ni kuhakikisha wanautumia msimu 24-25 kwenda kutengeneza timu ya ushindani 25-26. Hayo ndo malengo makubwa ya Simba. Lakini kitendo cha Simba kwenda kucheza final ya CAF Confederation Cup 24-25 kwangu mimi na naamini kwa wao ni kama ziada. Kitendo cha Simba kwenda kucheza nusu finali ya CRDB Bank Federation kwangu mimi kwa wao ni kama ziada. Kitendo cha Simba kwenda kucheza au kwenda kuwa na timu yenye ushindani kwenye ligi kuu 24-25, kuwa ni timu inogombania ubingwa 24-25, kwangu mimi ni kama ziada, na kwa wao pia wanaamini hivyo. Lakini kwa sababu kila mtu anaijua historia ya Simba, kila mtu anajua status ya Simba. Simba ni timu ya kugombania ubingwa kila season. Right? Lakini sio jambo la kawaida kwa Simba, kwa sababu ni miongoni mwa timu duniani iliyofanya usajili ya wachezaji 10 plus na technical staff yote mpya. Sio rahisi timu hii kucheza finali ya kombe la Afrika. Sio rahisi timu hii kucheza nusu finali ya CRDB Bank Federation. Na sio rahisi timu hii kuwa ni timu miongoni na gombania ubingwa ya NBC ligi kuu, nikizungumzia Premier, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi kuna namna naweza nikawapongeza sana Simba project walioifanya msimu huu. Kwangu mimi naweza nikaiona Simba ni miongoni mwa timu bora kwenye bara la Afrika, naelewa vizuri M15, kwenye nchi ya Tanzania kwenye kombe la shirikisho nikimaanisha CRDB Bank, lakini vile vile pia hadi ukija kwenye ligi kuu ya Premier, whatever Simba atashika nafasi gani kwenye Premier, awe amechukua ubingwa, awe ameshika nafasi ya pili, lakini ukienda kwenye reality ya timu, kitu alichokifanya Simba Sport Club msimu huu kwangu mimi ni very special. Kwangu mimi ni extra kwenye timu za mpira wa miguu duniani.
Lakini wao Walikuwa wameshajiaminisha kwamba wanaweza wakachukua ubingwa wa CRDB, wanaweza kufanya hivyo, walikuwa wanaweza pia kuchukua kombe la shirikisho kulingana na kila ambacho walikuwa wanaendelea kukitoa kwenye timu yao. Na wewe pia ulikuwa unaliona hilo kwamba wana uwezo wa kufanya hivyo, lakini imeshindikana. Tumerudi tena kwenye ile ya kujenga timu. Kwa nini ndo?
Kwa sababu performance aliyoionyesha Simba 24-25, ndio maana nikakwambia kila mtu anaojua mpira anatakiwa kuipongeza Simba. Kila mtu alocheza mpira anapaswa kuamini Simba msimu ni timu bora, kwa sababu imesajili wachezaji 15, technical staff mpya, lakini imepambana kuhakikisha anacheza finali. Na ndio maana wakati wanavuka robo finali wakaona no, sisi lengo letu lilikuwa ni kuitengeneza timu, lakini hii ziada tulioipata tuna nafasi ya kugombania ubingwa. Haya, ngoja nikuulize wewe M15, ikiwa timu imeingia finali inakuwa inagombania nini? Walikosea kusema hivyo, si ndio? Ikiwa timu imeingia nusu finali ya mashindano husika, si ndio? Je, timu hiyo haipo kwenye mbio za kuchukua ubingwa? Walikosea kusema hivyo? Kwa hiyo palikuwa na nadhari ya tofauti.
Kwa hiyo zote hizo ni ziada,
Zote hizo ni ziada, lakini kiuhalisia Simba lengo lao kubwa ni kuitengeneza timu.
lakini ziada inaendana na quality.
Ziada inaendana na uhalisia na quality pia. Usitake kuniambia kwamba wachezaji wa Simba hawana quality wote. Sio kweli. To be honest, nenda kaangalia kwenye chati ya wafungaji bora kwenye Premier. Wachezaji wa Simba wangapi wapo? Wamo watatu. Si ndio? Nenda kaangalia goalkeeper bora anagombania kwenye ligi. Utamkosa goalkeeper wa Simba? Si ndio? Lakini nenda kaangalie kwenye viungo bora, msimu huu atakosa wachezaji wa Simba. Nenda kaangalie kwenye tuzo MVP, na hili nakwambia M15. Ikitokea Charles Ahoua hawe MVP wa ligi, sitofanya tena masuala ya mpira.
Kwa hiyo umepitisha MVP ni Jean Charles Ahoua.
Yaani no comment. No comment.
Ligi haijaisha.
Nisikilize, ligi imebakisha timu mbili. Mechi mbili. Hii moja sio tunasema tuchezi. Kwa hiyo kiuhalisia zimebaki mechi mbili. Haiwezi mechi mbili ikamtoa MVP. Mechi mbili inaweza ikamtoa top scorer. Sijui umeelewa vizuri. Mechi mbili haiwezi ikamtoa kiungo bora. Kiungo bora MVP tunafanya analyze from season ilipoanzia mpaka mwisho ilipoishia. Si umeelewa vizuri? Lakini ukienda kwa Simba kiujumla bado unampata kocha bora. Itokee tu miujiza ama itokee balance story ya maisha yetu ya Kitanzania, ndio tutakosa kocha bora kutoka Simba Sport Club, kipa bora kutoka Simba Sport Club, kiungo bora kutoka Simba Sport Club.
Karibu zote zinaenda unyamani.
Sio, yani sio story. Msimu uliopita Yanga walichukua tuzo zote, akakosekana kipa bora ambaye alichukua goalkeeper wa Coastal Union. Na ni kwa sababu licha ya save lakini alikuwa na clean sheet nyingi. Aya, niambie hivi sasa goalkeeper gani ana clean sheet nyingi?
Kamara Simba
Kwa hiyo unakubaliana na mimi? Maisha ya mpira ya miguu ni rahisi sana ikiwa unayezungumzia kwenye uhalisia. Ni rahisi sana. Kwa hiyo kwangu mimi sioni ajabu. Sioni ajabu Simba kutolewa hii hatua. Kama wangeingia finali, kama wangechukua kombe ningewapongeza, lakini ningewaambia hiyo ni extra. Lakini Simba wameumia zaidi kufungwa goli 3 na Singida Black Stars. Na hili nikwambia M15. Hapa Tanzania wala kwenye bara la Afrika hakuna timu yoyote ambayo ina uwezo wa kuifunga Simba Sport Club goli 5. Kamchukue Al Ahly yule pale mweke na Simba.
leo hii,
Leo hii si Simba tunasema imechoka. Sema nitaonekana vibaya, mbona jamaa anaitetea sana Simba?
lakini unaongea uhalisia.
From my heart. Kamchukue Mamelodi yule pale, cheza na Simba mfunge goli 5. Kamchukue yule pale bingwa Afrika Piramidi, cheza na Simba mfunge goli 5.
Sio kwa Simba tu, hakuna timu ya kuifunga Yanga pia goli 5. Na ndio maana baada ya Tabora FC kumfunga Yanga goli 3, palikuwa na sherehe zilifanyika. Afisa habari wa Singida mpaka leo ukimuuliza mafanikio yako makubwa kwenye mpira wa miguu msimu huu, atakwambia ni kumfunga Yanga goli 3. Afisa habari swali mfunga Tabora, swali mfunga Yanga goli 3. Wao ndio atakwambia mafanikio makubwa. Mafanikio ya Singida Black Stars. Ukimfuata Hussein Masanza, ukimwambia tupe mafanikio yako makubwa msimu huu, atakwambia moja, tumeingia finali ya CRDB Bank. Lakini kwenye huko kuingia nusu finali, muulize umemfunga nani?
Sasa lakini tukiachana na swala la kuzungumzia zaidi kuhusiana na soka la hapa Tanzania, wewe ni shabiki wa Yanga. Kilichotokea kule Babati Manyara, umefurahishwa nacho Simba kuondoshwa kwenye mashindano kwa kwenda kwenye hatua ya fainali ama haujafurahishwa?
Mimi nilitamani kuja kuishuhudia finali yenye hadhi
Ya nani na nani?
Simba na Yanga. Nilitamani sana. Nilitamani sana.
Haujafurahia Simba yaani umefurahia Singida kuingia kwenye hatua.
M15, hakuna mtu asojua, hakuna mtu asofahamu kwamba kuna baadhi ya vilabu vina mahusiano. Mfano leo hii huwezi ukakanusha mahusiano ya Simba dhidi ya Coastal Union. Huwezi. Hata ukienda pale Coast, pale pale Coast ukienda, viongozi wa Coastal Union ni wanachama wa Simba Sport Club. Hiyo haipingiki. Hata yule pale mwenyekiti wa bodi si alikuwa Coast yule pale, lakini naamini 100% yeye ni mshabiki na mwanachama wa Simba. Wapo wengi.
Unataka kusemaje?
Nataka kusema, lakini acha nisiseme.
Mimi nataka kujibu lako moja tu. Ulifurahi Simba kuondoshwa kwenye mashindano ya CRDB?
Nimejibu vizuri, nimesema sikufurahi kwa sababu nilitarajia fainali itacheza ka Simba na Yanga, kwa sababu Yanga ameshatangulia, na always Yanga na Simba wanapocheza inakuwa ni mechi ya kihistoria. Always Yanga na Simba wanapokutana inakuwa ni mechi ambayo moment zitabaki kwenye maisha. Si maana vizuri? Mfano mechi ya Yanga na Simba, hakuna mtu atakayesahau moment ya Simba kufungwa goli 5. Haitosaulika. Kina Shabalala kugaragazwa na Clement Mzize haitosaulika. Pacome Zouzoua kufanya uwanja Benjamin Mkapa kama kitanda chake anacholalia haitosaulika. Sijui mnaelewa. Lakini tutakwenda kushuhudia fainali bora ya CRDB Bank Federation kama Singida Black Stars akiamua kujivua kivuli chake cha Yanga.
Akawa Singida kama Singida.
Akisimama Singida kama Singida. Na ukimsikiza hata Hussein Masanza anasema wazi, watu wanatuchukulia sisi Yanga na Simba ni marafiki wakubwa. Niwaambie, anasema namnukuu, niwaambie tutakwenda kushuhudia fainali bora, tutakwenda kushuhudia fainali ya kihistoria. Hussein Masanza, afisa habari wa nani? Singida Black Stars. Lakini mimi niseme tungeshuhudia fainali bora zaidi alivyosema Hussein Masanza kama ingecheza Yanga na Simba. No doubt.
Lakini hapo hapo bado najiuliza swali, kwa nini Yanga wanakubali ile mechi ya Simba na Yanga ichezeke ile ya fainali wanaenda wanacheza, lakini hii ya ligi hawachezi? Hapo naona nani ambaye anaogopa sasa? Kama wanakubali kupeleka timu kwenye kwamba ingetokea labda wangekutana kwenye fainali, Yanga yuko tayari kwenda kucheza ile fainali, lakini kwenye ligi hii hakubali kwenda. Nani anamuogopa mwenzake hapo?
Nani anamwogopa mwenzake? Yanga amezaliwa 1935. Simba 1936. Mwaka mmoja mbele. Wameshacheza sana. Wanajuana vizuri. Hizi scenario nani anamuogopa, nani hizi zitabaki tu kwa mashabiki. Lakini mimi naamini Yanga ana hofu kucheza na Simba na Simba ana hofu kucheza na Yanga, kwa sababu timu hizi zinapokutana zina tabia za kufungana. Hakuna mtu, usitake kuniambia kwamba Simba aje kumfunga Yanga.
Usitake kuniambia kwamba Yanga haje kumfunga Simba. Hata tukija kwenye mezani ya magoli, Yanga amemfunga Simba goli 5 juzi, ikiwa wewe unafahamu. Lakini inawezekana ikawa wewe hauna fahamu. Simba kashamfunga Yanga zaidi ya goli 5. Kuna mtu anamuogopa mwenzake hapo?
Bado yani, uoga bado wanao.
Eh? Nani anauoga mwenzake?
Yaani hawataki kuzoeana, bado hawajazoeana.
Ndio maana nikasema kama kuna mtu anaamini Simba ni mbovu, kama kuna mtu anaamini wale jamaa wamekimbia kwenye fainali, tarehe 15 haiko mbali.
Sasa wamesema bado hawaendi. Sasa
Nisikilize M15. Ratiba ile imepangwa kisheria na kikanuni. Na juzi nimemsikia mheshimiwa naibu waziri amezungumza vizuri bungeni. Ameulizwa kuhusu swala la dabi, akasema dabi iko pale pale. Na mimi niwaambie watu, kauli ya mheshimiwa waziri ni sheria, si ombi. Na kama ukitaka kugundua hilo, wakati palikuwa na sitomfahamu ya soko Kariakoo, alialikwa pale na waziri mkuu, akawaambia Watanzania kauli yoyote itakayosemwa na rais ni sheria. Kauli yoyote atakayezungumza waziri mkuu ni sheria, na kauli yoyote atakayezungumza waziri ni sheria. Kuna watu nimeona kuna mijadala mingi. Oh, mbona alisema Benjamin Mkapa ni utatumika mechi ya Simba na nani hawa RS Berkane itafanyika pale na haikufanyika. Kwa hiyo inawezekana naibu waziri anawadanganya Watanzania, anadanganya bunge tukufu. Niwaambie, yale yalikuwa ni mashindano ya CAF. Wenye mamlaka ya kuhozi yale mashindano walikuwa ni CAF wenyewe. M15, niwaambie Watanzania, tupo kwenye mwaka wa uchaguzi mkuu. Hilo walizingatie sana. Wajitokeze kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Na amani ni kuhakikisha wanalinda maneno, maelezo ya viongozi wa nchi akiwemo waziri. Kama dabi hamna, tusubiri tarehe 15 ifike.
lakini wewe imani yako kwamba dabi unaiona ipo?
Umenielewa vizuri M15?
Imani yako dabi ipo?
Umenielewa vizuri M15?
Nakuelewa.
Umenielewa vizuri? Kama kuna mtu anaamini dabi tarehe 15 hamna, aendelee kupaza sauti, alafu aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu amfikishe tarehe 15 ili aone nini kitatokea. Ila nawakumbusha, huu ni mwaka wa uchaguzi. Viongozi wa vilabu vya mpira wa miguu wengi wao ni wanasiasa. Wengi wao ni nani? Ni wanasiasa. Wanasiasa kiongozi wao ni huyu mmoja. Ukiwa mbunge bosi wako ni waziri. Naelewa vizuri? Ukiwa mbunge bosi wako ni nani? Ukiwa ni waziri bosi wako ni waziri mkuu.
Unamalizaje kuhusiana na dabi?
Dabi ipo.
Lakini unafikiri ni kwa nini Simba, watu wanasema kwamba Simba anaipromote sana hii dabi wakati mwenyeji sio yeye?
Simba ili jambo halimuhusu. Simba anachokifanya anataka kumtia upepo Yanga ajae kwenye mfumo. Inawezekana ikawa Yanga msimamo wao sisi hatuchezi. Na sio dhambi kushikilia msimamo wako. Lakini maneno yanavimbisha nini? Kichwa. Kwa Simba anatumia udhaifu huu kumjaza Yanga upepo. So anasema hatuchezi. Tunaimba hatuchezi. Kwa tukijaa kwenye hasira zetu tukiingia uwanjani tumekula chuma mbili, hapo ndo huo ndo mtego wa Simba. Lakini Simba ndani ya mind yake anajua dabi ipo, wala bila kupromote. Na kuna baadhi ya viongozi wa timu nyingine wanaamini dabi ipo. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wenye akili ndogo pia wanaamini dabi ipo. Wale wenye akili kubwa waache waimbe hatuchezi. Wale wenye akili kubwa waache waendelee kuimba Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Lakini sisi wanaotuita machawa, sisi wenye akili ndogo tunaamini tarehe 15 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dabi ipo pale pale. Na hii dabi M15 ndio itakwenda kumfanya Shabalala ateme ubingwa. Na hii dabi ya tarehe 15 ndio itakwenda kumweka pabaya mwenyekiti wa Simba Sport Club. Muda hautoshi, lakini tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Siku mbili tatu nitakuja kusema kwa nini Mangungu, kwa nini Shabalala.
Dosa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Simba!